La pili, sio muua maono. Kwanza awe mcha Mungu, la pili asiwe muua maono. Umeshawahi kumuona mama mchungaji ambaye badala ya kuyainua maono ya baba anayashusha? Kitu cha tatu, awe na matumizi mazuri ya fedha. Kwa nini wanawake wanafundishwa haya zaidi? Kwa sababu ndani ya mwanamke kuna kitu kinaitwa convincing power. Kuna roho ya ushawishi kama ambayo Eva aliifanya akampa tunda mme wake baada ya yeye kula. Mwanamke ana nguvu, alafu katika jamii inaonyesha wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hata makanisani, sijui kanisani kwenu, kuta wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo wakiamua kufanya jambo au mwanamke mmoja akiharibika, akichachusha donge zima, wote wanawake wanaharibikiwa. Kwa ndio maana tunasema mwanamke amche Mungu, kwa sababu mwanamume ndio kiongozi, lakini mwanamke yupo pale kuyasimamia maono ya baba. Ndio maana nawaambiaga wanawake kwenye ndoa, usije kwenye vikao vya familia unamshusha mme wako mbele ya watoto. Waambie watoto kama baba alivyosema ndio tutakavyofanya. Wajue kwamba humu ndani mtawala ni mmoja, hamna watawala 20. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanamke ana nguvu, lakini pia mwanamke amebeba moyo wa mwanadamu. Ndio maana anaweza kubeba mimba wakati anamlea mume, anafanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanamke ana nguvu. Kitu kingine, mwanamke lazima awe na matumizi, nimesema matumizi mazuri ya pesa. Binti, eneo lako la pesa lazima ujue kulisimamia vizuri. Usije ukawa kama wanawake ambao wanachukua hela za mboga wanapeleka kwenye vikoba. Na kama umefundishwa hivyo na mama yako, utaiua ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Mwanamume hata kama mume wako ana pesa kiasi gani, lazima ajue kwamba pesa zimetumikaje. Usiseme mimi babangu hajanilea hivyo, mimi babangu alikuwa anaacha pesa free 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 free, natumia kama ninavyotaka. Unaolewa na mume sio baba yako mzazi. Kama baba yako aliharibu kwenye maisha yao, wewe usiharibu ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza na utii, lakini pia awe na ufahamu wa kumjua Mungu zaidi. Kuna kitu cha mwisho kabisa ambacho naomba nikigusie hapa.